I hope you good kokote unaponisikiliza kupitia Bona TV. Bwana, leo kama umeweza kupita kwenye peji za Instagram, unaweza ukawa umekutana na hiki kitu bwana. Sasa leo bwana, tunamfahamu kwamba Faiza Ally alikuwa ni mzazi mwenzake Sugu, hapa namaanisha Joseph Mbilinyi. Huyu alikuwa ni mbunge kutokea kule Mbeya City. Sasa hivi tunamwona yuko nje ya bunge na anaendelea na harakati zake zingine. Sasa bwana, kuna posti ambayo Faiza Ally aliweza kuposti. Tunafahamu kwamba Faiza aliweza kuzaa na ndugu yetu, aliweza kupata mtoto. Sasa Faiza, tuliona kwamba kulikuwa kuna mbinge nyingi sana zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii toka ameachana na Sugu, mara akawa na posti clip ambazo akionekana analia, mara sometime alikuwa akimwongelea vibaya kuhusu mzazi mwenzake na vitu kama hizo. Kwa hizo hizi mbinge tuliziona zinaenda sana viral na zilitrend kwa namna moja ama nyingine. Sasa leo kubwa ambalo watu wameweza kushangazwa ama kuachwa midomo wazi baada ya Faiza Ally kuposti video clip ya ndugu yetu Sugu. Kipindi hicho alipokuwa anaitwa Sugu ni Sugu yeye, na kulikuwa hakuna Sugu mwingine. Sasa alipoposti hiyo video clip aliambatanisha na maneno, aliandika hivi Faiza Ally, huyu dogo mimi ni shabiki yake sana, brother Meni wa zamani. Afu akaweka vimoji vya kopa, afu akaendelea, nendeni kwenye peji yake mwambieni tunataka ngoma mpya, mimi nitajitolea kuwa video queen. Afu akaandika hashtag endelea kukomaa. Sasa hiki ndo kitu ambacho Faiza aliweza kuandika kwenye peji yake ya Instagram na kimeibua maneno mengi sana. Nikaona watu wengi sana wakikimbilia pale kwenda kucomment. Nilimwona pia Steve Nyerere. Steve yeye aliandika hivi: safi sana na kupongeza sana, haijalishi amekukera mara ngapi, haijalishi wewe kwa sasa upo na nani, unasimama kwa shida na raha kumsapoti mzazi mwenzio. Wewe ni mfano wa kuigwa, unastahili kupewa sifa, unasimama kwa niaba ya mtoto, upo kwa lolote mzazi mwenzio afikie malengo. Afa akamtagi Faiza, kuna mengi sana ya kujifunza kupitia wewe kwa wale waliopotoka na dunia. Sasa hiki ndio kitu ambacho alichokiandika Steve Nyerere, lakini pia nikamwona Faiza Ally pia akapita pale na kumjibu akasema, pamoja sana brother Steve, familia siku zote inabaki kuwa familia, haijalishi ni nini kimetokea na kipi kitakuja, nothing will change. Sasa hivi ndo vitu ambavyo baada ya Faiza kupost hiyo video clip na watu wakaanza kushusha na comment zao. Pia nikamwona Rose Ndauka pale akashuka na comment, lakini pia Faiza alimwambia kwamba ufanye jitihada uweze kupata kolabo na Sugu, yeye ataenjoy sana na ampe hata kipande kimoja cha mstari, yani Faiza naye awepo kwenye hiyo kolabo na vitu kama hizo. Sasa nikaamua nimpigie ndugu yangu simu aweze kutuelezea kuhusiana na hii issue, ni kwa nini ameweza kumposti Baba Sasha na zile tofauti zao zimekwisha na kuna nini ambacho kinachoendelea sasa hivi kati yao wao watu wawili. Ngoja nimcheck kwa phone, Faiza ana lipi la kutuambia. Simu inaita. Hello Faiza Ally.
Hey, habari.
Salama, mzima wewe?
Mzima za kwako?
E bwana, salama. Unaongea na ndugu yako bwana Vida hapa kutoka Bona TV.
Ah, niambie.
Safi, naona leo umeweza kumposti Baba Sasha. Hongera.
Asante, kwani kuna ajabu jamani, mtu anapostingi tu.
Watu wakawa wanajiuliza Faiza, jamani, sasa hivi yale mambo yameisha, ameweza kumsamehe Baba Sasha mpaka amefikia hatua ya kumposti.
Yaani kama nini tena, rudia tena, sijasikia.
Watu wanasema hivi sasa hivi yale mambo yenu zile tofauti zenu mtakuwa mmezimaliza mpaka umefikia hatua ya kumposti.
Well, hatuna tofauti kama watu wanavyofikiria. Mimi na Baba Sasha hatujawahi kugombana toka tuko pamoja mpaka leo. Lakini ni vile tu wakati wa kuumia moyo unaweza kufanya chochote, kuongea chochote, labda kwa sababu na maumivu, lakini nikirudi nyuma unaona from the first time unamuona mtu unampenda, and it's better to be that way.
Okay.
Iendelee tu kuwa hivyo, you love him, no hate, no bad feeling.
Okay.
Yeah, yani I choose love but
Sasa naona bwana uliandika huyu dogo mimi shabiki yake sana, brother Meni wa zamani. Nendeni kwenye peji yake mwambie tunataka ngoma mpya, mimi najitolea kuwa video queen. Ni kweli utajitolea kuwa video queen kama kweli kaka yetu Sugu akiamua kutoa ngoma mpya?
Yani nitafurahi Hakuna matata, alituimbia mimi na Sasha. Yani I wish siku moja niambie tu njoo tufanye video. Yani I would love to do it. Mimi ni shabiki yake, napenda muziki mzuri and apart from that na
Umemisi kusikia nini hasa kwenye muziki wake?
well, anaona na maneno mazuri. Yani unajua muziki wake ni kama miziki ya kina Bob, ya kina Lucky Dube, ya kina Whitney, yani miziki ile ambayo haipitwi na wakati, yani ukisikia maneno fulani hivi yanakuingia mazuri. Kwa mfano kama hiyo wimbo ulioposti leo ni maneno ambayo mpaka leo bado yanatumika na yapo. So have a good word kwenye miziki yake.
Sawa sawa.
Unapenda tu akitoa mziki nitafurahi.
Okay, lakini pia baada ya kuposti nikaona kuna watu kibao wameweza kuja kucomment. Nilimwona Steve Nyerere aliandika safi sana na kupongeza sana, haijalishi amekukera mara ngapi, haijalishi wewe kwa sasa upo na nani, umesimama kwa shida wala na ukamposti mzazi mwenzio. Wewe ni mfano wa kuigwa, unastahili kupewa sifa, unasimama kwa niaba ya mtoto, upo kwa lolote, mzazi mwenzio afike malengo. Una lipi la kumwambia Steve? Naona Steve amecomment ujumbe mrefu kidogo.
Steve amemaanisha tofauti na wale oyaoya wa Insta. Unajua, kwa mfano kama mimi deep down moyoni huwa na post kwa sababu ya mapenzi yangu binafsi bila shida yoyote.
Okay.
Sasa kuna wale unajua Insta oyaoya. Sasa kuna wale ambao labda wanarushana roho labda na wake zao au nini, wanashangilia, wanahisi kama na mimi namrusha roho mtu.
Okay.
Au kuna wale ambao wanarushwa roho na wenyewe wanatoa komenti zao. Wengine wanatoa kwa ushabiki wa kumuumiza mtu, wengine wanatoa ushabiki kwa kuumiza wewe. Lakini Steve na baadhi ya watu wamepost vizuri sana, yani wamenielewa, yani siko pale kwa ajili ya kumfanya mtu ajisikie vizuri au ajisikie vibaya. Nimemaanisha kwamba family haiwezi kubadilika na huwezi kubeba chuki kwenye familia yako for the rest of your life. Lazima muda ufike, chuki ziishe, usambaze upendo, usupport. That's what I'm doing.
Sawa sawa. Hivi ni kitu gani ambacho Faiza unakimisi sana ambapo mlipokuwa na Baba Sasha mlikuwa mnakifanya, lakini sasa hivi umekuwa kama unakimisi fulani hivi?
Kiukweli katika hisia za mapenzi, honestly speaking, imeisha, sina ninavyovimisi, yani kawaida tu, yani kama yani kwa mfano kama leo nimepost kama shabiki,
Okay.
yani kwa hiyo ni kawaida tu, yani kwamba ni shabiki yangu. Yeye mwenyewe hata sijui kama anajua kama nimempost. Mimi mwenyewe nimechukua tu video nimeposti kwa furaha zangu binafsi. Kwa hiyo sio kwamba eti labda ndo nakaa na mimi ndo napost. Ni mtu tu alikuwa kwenye maisha yangu na bado yuko kwenye maisha yangu, siwezi kusema ametoka kwa sababu tuna mtoto pamoja. Yani unajua mtu mshakuwa naye na mtoto pamoja, yani maisha hayawezi kuisha.
Yeah. That's true.
Kwa hiyo ikitokea najisikia show love au na show love, yani lakini sio kwamba nakaa na mwaza au na vimisi vitu kawaida tu yani. Na yani unajua mtu uliompendaga, yani unaendeleaga tu kumpenda with no good reason. Hata ukiniuliza sababu ya msingi sijui, I just choose love basi.
Okay. Haya bwana, nikaona umemuunganisha ndugu yako Rose Ndauka aweze kuomba kolabo.
Ndauka. Kaingia kwenye game. Kwa hiyo akiomba kulangu kwa Baba Sasha sio mbaya, naweza kanipa mstari mmoja nikachiana. Itakuwa mzuka sana.
Okay. Hivi mara ya mwisho kuongea na Baba Sasha ilikuwa lini?
Na mwisho kuna Baba Sasha naongea naye kila siku tu, tuna text, tunaongea kama sasa hivi tuko Mbeya, mara mwisho kumuona nafikiri last week akija kumchukua mtoto. Yani hivyo.
Okay, haijawahi kuleta labda matatizo kwa mke mwenzako labda?
Kwa hiyo no, mmoja Baba Sasha I really admire him. Yani ni mtu ambaye yuko ni mwanaume, yani nikizungumzia mwanaume nazungumzia mwanaume aliyokomaa ambaye anajua kwamba huyu ni baby mama, huyu ni mke wangu. Kwa hiyo yani haiwezi kuleta shida yote. I'm very sure, japo sina uhakika, hata kama labda basi ataleta shida, anaweza akamkalisha chini na akamwambia.
Okay.
vitu vilivyonyooka. Kwa hiyo maanake mimi na yeye hatuna anything in between kwamba labda ilete matatizo. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akaruhusu ikatokea tatizo kwenye familia yake kwa ujinga. Unajua unaweza ukaruhusu wewe mwenyewe mwanaume, unaweza ukaruhusu tatizo na unaweza usiruhusu tatizo. Kwa hiyo sidhani. Sasa hatuna anything, kwa hiyo hamna yani hakuwezi kuwa na shida yoyote kwa sababu hatuna shida yoyote.
Sawa sawa.
Zimefunguliwa kumbe duka.
Hongera sana bwana Faiza. Ila una lipi la kuambia wanawake ambao huwa wakiachana na watu wao ambao wapo nao kwenye mahusiano huwa inakuwa ni ugomvi, wanakuwa hawana tena mahusiano mazuri?
Well, nafikiri ni siwezi kuwaambia chochote kwa sababu hata mimi imenichukua almost 7 years kurecover kutoka kwenye uchungu.
Okay. Kuna mtu ananiambia kwamba eti Faiza Ally sasa hivi amepata mtu ambaye anatuliza machungu yake na ndio maana anaonekana ana furaha muda wote. Kuna ukweli katika hili?
Yaani hamna nilichosikia kwa kweli. Sijui network ni mbaya sana, kwa hiyo sijasikia kitu.
Eti eh? Basi siku njema ndugu yangu bwana.
Okay, asante.
Asante naye pia.
Haya, bye.
Sasa hayo ndo aliyoweza kuyazungumza ndugu yetu Faiza Ally baada ya hiyo kuposti hiyo video clip na kuandika hiyo caption. Mimi Mswahili nikaamua nimtafute ndugu yangu. Kama ulivyomsikia mwenyewe ameelezea kwa urefu zaidi kuhusiana na yeye na Baba Sasha, kwa sababu tunafahamu kwamba Sugu amezaa na Faiza Ally na mtoto wao anaitwa Sasha, na sasa hivi tayari yupo kwenye ndoa Sugu na Soa, ila hajamuoa Faiza Ally, amemuoa mwanamke mwingine. Sasa na huko alipooa Sugu pia ameweza kupata mtoto na vitu kama hizo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndugu yetu ana watoto wawili, yani mtoto wa Faiza Ally na yule mwanamke mwingine alipozaa. Sasa hebu tukisikilize kile hicho kipande cha nyimbo ambacho Faiza aliweza kukiposti hiki hapa.
Hamka kidume, huu ndo muda wa kukaza. Wasikilize watu ila usiamini watu, kwani watu kila siku ndo wanaopotosha watu, na ni hao hao watu leo watakufagilia na kesho ni hao hao wanatangaza umefulia. Hawajui labda mwanangu umeamua tu kutulia. Endelea kukomaa, haitaki kushangaa, mitikasi kikataa, wacha kupagawa, takaa sawa, haina haja kuchechawa.
Sasa hicho ndo kipande ambacho Faiza aliweza kuposti kwenye Instagram yake na kuambatanisha na hiyo caption ambayo nimeweza kukusomea. Wewe msikilizaji wangu, una lipi la kuniambia kuhusiana na kitu ambacho Faiza ameweza kukifanya leo kuhusiana na mzazi mwenzie? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usiache kusubscribe kupata taarifa mingi zaidi, usiache kucomment, kushare na kulike pia. On the MRC, I'm got the name Vida Mswazi, Vida Mswahili. Tunapatikana pia kwenye peji za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Bona TV. Ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga ile mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend kuanzia kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitani. Enjoy your day. Good day.